Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayakusawia basi leo nakuletea Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend zaidi katika mitandao ya kijamii. Hapo tunazungumzia couple ya EBITOKE na MLELA, Yusuf MLELA, mwigizaji wa Bongo Movie. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba tokea couple hiyo kuwa exposed, yani kujiexpose katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, yani kitendo ambacho kwamba MLELA alikuwa akiposti na EBITOKE pia alikuwepo akiposti picha na mitandao na kurasa, baadhi ya kurasa nyingine kubwa zikiposti picha za Yusuf MLELA akiwa pamoja na EBITOKE wakiwa wana have fun sehemu tofauti tofauti. Basi watu wengi sana wamekuwa wakitoa feedback, nyingine ni positive na nyingine ni negative kuhusiana na couple hiyo. Basi moja kwa moja ni vitu ambavyo leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea jinsi EBITOKE mwenyewe kama mlengwa alivyo respond kuhusiana na feedback ambazo anazipata kwa watu. Sasa moja ya vitu ambavyo vimetokea ni kwamba meneja wa zamani wa mchekeshaji huyo EBITOKE anayefahamika kwa jina la Boke Rioba amefunguka suala la msanii wake kuyaanika mahusiano yake wazi akiwa na msanii mwenzake wa filamu Yusuf MLELA. Sasa meneja huyo amezungumza hayo katika moja kati ya vyombo vya habari vya nchini Tanzania, ambapo amesema kwamba amemtahadharisha EBITOKE kuwa asitegemee kupata dili zozote kama anashinda mitandaoni kuweka mahusiano yake na wanaume. Meneja huyo alisikika akisema kwamba mahusiano ni maisha ambayo na mahusiano na maisha ambayo anaishi EBITOKE si yakubali, kwa sababu hawezi kupata dili huwezi kupata dili ukiwa unamuonyesha mwanaume kila siku kwenye mitandao ya kijamii au kuposti picha unatakiwa au kuposti picha ambazo unatukanwa matusi. Yani hizi ni comment yani zinakuja baada ya kuposti hizo picha. Sasa ndio maana hata kuna kipindi aliposti picha akiwa amevaa nguo za ufukweni nikazifuta. Amesema hayo Boke ambaye ndiye meneja wa EBITOKE. Sasa mahusiano ya EBITOKE na Yusuf MLELA ni kwamba yanatajwa kuwa ndiyo mapya kwa mjini kwa sasa, ambapo walionekana sehemu mbalimbali wakiwa pamoja na kuposti picha katika mitandao ya kijamii. Sasa kupitia mtandao wa Instagram ni kwamba EBITOKE ameandika kuwa, yani EBITOKE amedondosha feedback kuhusiana na hizo feedback nyingine ambazo amepokea kutoka kwa watu tofauti tofauti. Ni kwamba EBITOKE ameandika kwamba hivi binadamu mkoje jamani? Ina maana mimi sio mwanamke mpaka mnitoe kasoro kiasi hiki? Mimi siwezi pendwa? Acheni wivu. Watu wakipendana ni makosa? Haya, nipumzisheni leo, ndio mwanzo na mwisho kumposti. Mengine private ka, akaweka alama ya mshangao. So hicho ndio kitu ambacho EBITOKE amerespond kuhusiana na issue nzima hizo ya baadhi ya watu comment na vitu vingine kama hivyo, feedback ambazo amekuwa akipokea katika mitandao ya kijamii baada ya kuposti picha akiwa na mpenzi wake huyo Yusuf MLELA. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hii ni East Drama and your boys out. Usisahau kusubscribe.